Na nini abo bamba bosho wangamusunga hano ati akayapakula erisha lomwe byo ukarondya ufalme Mungu niliyekukurubulile. Amen. Na tulisema kutayarishia ufalme, tumesema vya mingi kusema tena nirudie kule. Tuliingia hapa mkusema kuna kuacha. Hawezi tayarisha ufalme kama hauyafanya nini. Na mwingine akasema kuna kuacha na walisa acha. Na tuliulizana uko kuba wapi? Uko parmia venye walisaka acha. Juu mwingine akasema sie kwa kutayarishia ufalme tulisaka acha. Sawa? Na kuna wengine aseme acha. Uko kuba kuacha ubie uko kubenye walisaka acha. Kule tulipitaka kule. Tulisemaka kutayarishia ufalme sharti kukuwe mafundisho inayoweza kukuleta vizuri, ikuelekeze, kwa sababu kuna vitu tatu ambavyo tungelitengeneza. Kuna jangwa, na nini, na bonde na nini na milima. Hauwezi tayarishia ufalme katika jangwa, haiwezekani. Hauwezi tayarishia ufalme ukiwa katika bonde. Na ilisemeka ke jangwa kuna sauti iko nalilia ndani ya nini? Ya jangwa. Ikisema watu wafanye nini? Watengeneze. Na kisha wafanye nini? Watubu. Wakati watu wanafundishiwa jangwa, wanaanza kafikiria jangwa akose ni jangwa ya Kalahari kule, sijue na majangwa mengine gani. Jangwa yoyote ni mtu anakauka, hana Mungu, ile ndiyo inaitwa nini? Jangwa. Na kama mnasikia Yohani anaelilia katika jangwa Yerusalema, ambako kutungelifikiri ndiyo kuna injili, walikuwaka walisaka kauka, ni jangwa kabisa. Na tulisema kuna mabonde, ni watu wenye wanaonewa wa hali ya chini, kumbe nao wafanye nini? Wainuliwe. Kuna grupe nyingine ndiyo milima. Sasa milima ifanye nini? Ishushwe. Viburi vishushwe, vyeo vishushwe. Huwezi tayarishia ufalme na milima. Milima sharti ifanye nini? Ishushwe. Na mabonde inuliwe. Sawa? Na jangwa ihubiriwe injili, na wakukauka waweze kuwa tena wazima. Ninawaza tulisatoka kule hivi, tumesoma tukaingia mchitu chingine, tuseme kutayarishia ufalme. Ufalme usiende leta vitu vya zamani ubeweke vya mupya, kuviweka kubya nani? Kubya mupya. Akaleta mfano wa viriba, akaleta mfano wa nguo ambayo iwekwe. Niseme niko na shida na muniangalie vizuri, nikuangalie vizuri. Kama utatiaka maisha ya mbinguni ku maisha ya kizarekiano, sa demande na hakuna sanje madivi. Uzichunguze bie na mie kwenye tunataka ingia egale, hakutaingiaka kitu nini kichafu. Na nilibambia kitu chingine niseme kutayarishia maisha ile ni automatic, mekutayarishia ufalme itungelikala maisha ya zamani, mtu wa kale, uende sasa ulete vitu na tulichisema ta ufanye angalisho, usilete vitu vitakatifu ukavipa. Kwa nini? Kwa imbwa wala perle chaîne d'or unaiweka shingoni mwa nguruwe.
Nguruwe haina probleme, wewe wenye uliweka ile perle pale, wenje huna nini? Huna akili. Ndiyo hii vyote tumeongelea, tumesema Mungu anisaidie. Usitayarishie ufalme kimwili. Ile tuliona wajinga moya hivi wanafikiri vyenye walisaka fanya kose vitaintimide mbingu. Kuya hapa kwanza Yesu. Twende. Unaona hii hekalu tulisaka jenga ni grave, ni grave. Ile imemaliza kwanza 46 na tuko nafanya nini? Na tuko na jenga. Na wewe ona kitu tulisaka fanya vitu. Akawaangalia. Kasema ni jiwe halitafanya nini? Halitabaki jiwe juu ya jiwe bila kufanya nini? Bila kubomolewa. Mwende kuona kazi zote tutazifanya kazi za kimwili mwili zitafanya nini? Zitabomolewa. Zitabomolewa. Nolie tupate watumishi wenye wangelitudekuraje, tutawapata wapi? Wapi? Kuna siku moja kulikuwa mubaba moya hivi nani mwaminifu, ile kadi yetu ya tu ya kule mchorobe yetu, yeye saa anakuya anakuyaka nalepa yote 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 me na iko na banamuke bangapi? Wawili. Nilipimaka kuambia niti oyu akaka vaesho franga ambuko na ubitsomene ama betuha kolari nyerate nyatuha kolari. Mungu anisaidia kusaidia. Usitumike vitu vyako chimwilimwili. Wakati unapotumika utumike vitu vya kimwili ambavyo vinakomplete vya nini? Vya kiroho. Au vitu vya kimwili vikuwe mafurui ya nini? Ya kiroho. Na ile ninakutaki na chile ninakutaki, unapofanya kitu inga chifanyike, inga chikikomplete ulimwengu ya nini? Ya kiroho. Ile mili mlionayo na yangu itaenda udongoni, pende usipopenda, sawa. Lakini ulichokitenda kama ulichiko akombanye mukiroho, Biblia yangu inasema matendo itakufataka, japo mwili imefanya nini? Imebaki. Galinga tunowire. Okay. Tulisema utayarishie ufalme ni uamuzi wa wapi? Wa ndani. Uamuzi wako wa ndani unaweza tayarishia ufalme. Uamuzi wa ndani. Na kuna somo nilizoleta kwenu tulipokuwa hapa mercredi. Uamuzi wa ndani ya mtu ni utayarishaji wa ufalme. Maana kule ndani ya mtu ndiyo kunaanjaka vitu ambavyo vinaweza kukusaidia. Tunataka ongea hivi na tumalize somo yetu nayosema kwenye venye mnajua kuandika. Mimi sikusomaka na nilisomaka nasikiaka. Le règne du royaume, c'est la rencontre de la passé de l'homme avec ceux de Dieu. Le règne du royaume, c'est la rencontre de la passé de l'homme avec celle de Dieu. Nge mwatsenduka.
Utawala wa ufalme ni
Ni kukutana la rencontre au ya nia ya mtu. Ukienda ukikutana mawazo yako au nia yako, tuseme hivi Mswahili, nia yako ikienda kutana na nia ya nani? Ya Mungu, egale ufalme mara moja nafanya nini? Royaume inaonekana. Haleluya. Chinowekirekwe situlifundisa ya hano ho bana, tukafundisa ya bandu okobero mwama bigendako kumbi twafundishibwa kundi tukatekerana yachi obwami. Obwami sibwendishingira mu bichiruchiru. Ali strict. Amabini ebiribuwa vraiment iyihi kwali atya shale yisubako. Ndiyo tutya tuti amalengekania w'omundu inga amabe yabandana nachi na malengekania wande awo Mungu sawa n'obwami bukalubwera bute ebwatabala kandi nekyo namakutsutsiracho sawa. Mapase nia za mutu zikienda kutana na nia za Mungu na nia ya Mungu, Mungu gisi iko pale ni Mungu na atabakiaka nini? Mungu, na mbele hayaumba chochote na ni nani? Na ni Mungu. Haleluya. Nitya chiezela wamabe banekamwe bendu inga neryo byayabandana kwisi na beni omundu omo Mungu inga eri wamabe yikurira chi obwami. Nekyo ngakutsutsira checho wamabihikaho bushakulu bwawu bukandiwa n'abandu bakasherebyo bakashabua. Tufungue kitabu cha Luka, tuanze hapa ku verse, kitabu cha Luka 18.
Kitabu cha Luka 18.
Kitabu cha Luka 18. Ye Mungu iko maître suprême, maana juu yake yeye ndi maître suprême riri bwambuche
Ndio. Donc iko juu ya yote.
sawa.
Le Seigneur des Seigneurs, le Roi des Rois.
Aha. Tupime kusoma hii maandiko, tusoma 18 verset 40.
Luka Mtakatifu 18 na shairi la 40 alituandikia hivi akiongozwa na Roho Mtakatifu. Yesu akasimama akaamuru wamlete kwake.
Yesu ni nani? Wajinga moya hivi wakafika kwenye Yesu, aseme tunataka utuoneshe nini? Ufalme. Sawa. Naye akasema ufalme wa Mungu hauingi yake kwa kutazama, maana hata na ufalme ni katikati.
Tazama. Ndio.
Na walikuwa wanaongea na nani? Si waliongea na mfalme.
Na mfalme. Aya.
Tena baseme baoneshewe nini?
Tena mfalme.
Navyo tukue na viombea sana. Mumulete hapa. Yesu akasimama akaamuru wamlete kwake.
Yule kipofu alipokaribia Yesu
Na huyu Yesu alipokaribia, alipokuja karibu na Yesu,
akamuuliza, unataka nikufanyie nini?
Wewe kipofu, unataka nikufanyie nini?
Ndio.
Haleluya. Kipofu anaulizwa, Juu chipofu alikuwa anaita, mulete chile chipofu chenye chinaita, mchilete hapa. Wakachileta. Sasa ulizo ni kwamba chipofu unataka nini? Aha.
Akajibu, Ndio Bwana, ninataka nipate kuona.
Ye chipofu. Chipofu hana susi ingine isipokuwa anataka fanye nini?
Aone.
Aone. Haleluya.
Amen.
Na ndani yako mna nini? Ndani yako mna nini?
Oh, Yesu.
Hii ndiyo shida. Tunaweza kuya mara na mara hapa hatujui nini iliyo ndani yako. Chipofu unataka nini? Chipofu ananachotaka apate kufanya nini? Apate kuona. Twende.
Anaendelea. Yesu akamwambia, upate kuona, imani yako imekuponyesha.
Na Yesu anasema nini?
Ona mara moja.
Inga. Kilicho ndani ya chipofu. Sawa, chiko na ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Chipofu anaelewa kudunia nzima hakuna anayeweza mupa kufanya nini? Kuona. Munowire kwe. Inga Nerio ama biyatula okochena munde.
Ndio. Amu Yesu.
Na Yesu akasema afanye kufanya nini?
Ona.
Pata kuona. Eske aliona?
Ndio. Maandiko inasema
Kuona ya kipofu ilikuwa wapi?
Ndani ya kipofu na ndani ya Yesu.
Ache mteri wa honde. Kuona ya kipofu ilikuwa wapi?
Ndani ya Yesu.
Aha. Sawa. Kama kipofu ni kipofu, kipofu hawezi pata kuona isipokuwa aende gonga kwenye kuko kuona yake.
Ndio.
Amen.
Amen.
Na wakati alienda gonga kwenye kuko kuona yake, na kuona haiwezi katali yao. Upate kuona. Na verse nyingine ikasema nini? Endelea.
Inasema hivi, imani yako imekuponya. Na pale pale akapata kuona.
Mumchapie makofi Yesu.
Amen.
Na pale pale akapata nini?
Yesu. Hallelujah. Kuona.
Akapata kuona. Inga kipofu alisaka teseka.
Ndio.
Ndio. Me kusaidiwa kwa kipofu kuko ndani ya mtu. Ule mumupeleke kumadawa na wapi na wapi hata pone yaka kule. Me kumbe aende pata kwenye kuko kupona yake. Na wakati alienda gonga kwenye kuko kuona yake, kipofu unataka nini? Ati ninataka nione. Unatafuta kuona wapi? Kuweye unipe kuona. Na mara moja akafanya nini? Akaona. Haleluya.
Amen.
Kenda gusa kilicho ndani ya Mungu. Endelea sasa.
Maandiko yanaendelea. Na pale pale akapata kuona na kumfuata Yesu akishukuru Mungu. Na watu wote walipoona jambo hili, Watu wote.
Wangapi kwe? Wangapi kwe?
Watu wote.
Aska ufalme hautukuzwi.
Pale mara moja.
Si ufalme umefanya nini?
Natukuzwa. Oh, Yesu.
Unatukuzwa. Watu ngapi? Na wenye hawakupona wakafanya nini?
Bakatukuzwa.
Si wakatukuza Mungu. Haleluya. Hivi kilicho ndani yako chikienda gongana na chenye chiko mu Mungu, inga egale royaume.
Amen.
Sawa.
Ndio.
Na bapagano nabo balu bapepande omungu. No Mungu akukola yokwecho.
Ndio. Amen.
Omungu abirihemukira mwitwe.
Kutsibu.
Ni omungu anganapipirwa munde Omwitwe.
Omwinje.
Ewasiba n'abandu babwe bati tubuye tuleke ni mundu wa Mungu.
Ndio.
KUTAYARISHIA nini?
Ufalme.
Ufalme.
Nitatayarishia ufalme wakati vilivyo ndani yangu mie vinaenda kutana na vyenye viko ndani ya nani? Ya Mungu. Egale na watu yote watamtukuza Mungu.
Amen. Ndio.
Sio njo blocage ili Mungu asifanye nini? Asitukuzwe.
Asitukuzwe.
Ababa mabembesho nyimbo chipofu yote shebwate bere bate bembesho.
Amen.
Eske bo balangira kwe? Bo balangira.
Uh-uh.
Bapepo Mungu okocho bera bate.
Bali
Okocho balangira obwami bo Mungu bwabera bute. Bwabekola no Mungu amerate.
Bwabekola Amapepwa. Ndio.
Mungu anyikwire obuliya kukure.
Yesu.
Nditwe tukaleko Mungu aterate.
Atapepwa.
Atapepepa. Na kipe haya kubwa katika mji.
Ndio.
Ingelikuwa tumefikia wakati na mtu anakuya gusa pindo ati ninajua ke muko na Mungu.
Ndio.
Akakutulako nerelamale were na mwerale.
Are namo baneka.
Na yeyo tukashabanereria yetu.
Oh Yesu.
Amen.
Amen.
Aliye na sikio la kusikia asikie.
Ndio.
Tushuke mu 19.
19
Verse 5.
Verse yake ya 5. Yesu alipofika kwenye nafasi ile, akainua macho na kumwambia Zakayo, shuka mbio, kwa maana imenipasa kupanga ndani ya nyumba yako leo.
Enda.
Zakayo akashuka mbio.
Achia pale. Zakayo akafanya nini?
Akashuka mbio.
Akashuka mbio. Haleluya.
Amen.
Kilicho ndani yako ni kukokota, ni kutayarishia ufalme. Alikuwa kuwa anatembea. Hayatembeaka akute mwanaume alisa pande ya mumuti. Haleluya.
Amen.
Hapa kuna mubaba grabos, ni mutajiri. Me mwenye alitaka one Yesu aseme, watu wakamuzuiza kwa sababu walikuwa warefu warefu. Kilichokuwa ndani ya huyu Zakayo kikaenda mupandisha ndani ya nini? Ya muti. Haleluya. Aha. Alipokuwa ndani ya muti na Yesu anatokea, sijui Zakayo alikuwa alisakaona Yesu. Ninawauliza, Zakayo alikuwa na lisakaona Yesu? Sawa. Yesu alijuaka jina la Zakayo namna gani? Sawa. Alijuaka jina la Zakayo namna gani? Alikuwa anamuona ke chenye chiko mu Zakayo. Sawa? Njo chenye chiko muyeye. Ati ule mtu iko nafanya nini? Mie njo iko na nitafuta, lakini hawezi nipata inapokuwa anapanda. Viburi vyetu vitaacha tusimuone Yesu. Sharti tufanye nini? Tushuke. Shuka. Na katika kushuka kuna vitu vya ajabu. Na alisema shuka, maana usiposhuka egale royaume ya mbinguni haitaingia nyumbani mwako.
Ndio.
Haleluya.
Yesu.
Kujipandisha yetu egale hakuna royaume itaingia.
Ndio.
Shuka, nilisa kuona na jina lako naitwa nani? Zakayo. Leo ufalme unaingia mwako. Mimi nataka sema usaidi wake humuwezi kujua vilivyo ndani yangu, wala na mimi sijue vyenye viko ndani yenu. Lakini ufalme utayarishie vilivyo ndani yako, vikienda kutana sasa na nia ya nani? Na nia ya Mungu, egale ufalme ndani yako. Haleluya. Si ufalme umeingia mwanani?
Mwanani? Mwa Zakayo. Negale ufalme utakapoingia mwa Zakayo, yeye na nyumba yake yote inafanya nini? Inaokolewa. Sinaokolewa? Zakayo alitayarishiaka ufalme muwakati ndani yake mulipokuwa ninataka nimuone Yesu tena nijue Yesu ni nani. Ile tuliongea mercredi. Anataka muone tena mjue ni nani. Sawa? Ile nia égale déjà imecommuniquer na nani? Na Jésus Christ. Ile nia égale ataenda munchia aliisasikia. Kutayarishia ufalme ni matata. Nakumbuka mtu mmoja, Yesu anamwambia weye, mbele walikuwa hawayaenda kukuita, mimi nilikuwa ninakuona wakati ulikuwa chini ya nini? Ya mti. Sawa? Mwende kuona kilicho ndani ya mtu na kilicho ndani yako. Akasema muone Muisraeli mwenye hana muhila. Tunoirekwe. Nathanaele iko ndani ya muti, hayapata mubila, anasema taiye ingetwabiri tukeresungo mundu aniye mesa huyu alikuya ilikuwa seme Nathanaeli. Aske unajua gisi walikuwa hawayaenda kukuita, sa ulikuwa nasimama chini ya kamuti kale. Ke nilikuwa ninakuona. Naye akashangala. Haleluya. Haleluya. Sitadanganyaka keme na kuwa wa Mungu na Mungu na hayaonaka keme nataka me na mutaka. Nisikie. Munowirekwe. Ye Nathanaeli ni aniomondi nasho muti Yesu aniate anamulangire. Na ukijiparapara kena we unakuya kuwa wa Mungu na hauna wa Mungu, hutakuwaka wa Mungu. Na Mungu hataweza kudanganyika ke umekuwa wako na nakuona. Akrajam. Tuache kujidanganya. Na ndiyo mnasikia mafundisho makale anasema nye venye mnaniambiaka mumidomo Mungu, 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 Mungu. Hawa wananitaja kwa midomo mbole, lakini alipoangalia nia ndani ya mioyo hakuna aliye wa Mungu, anawakata. Amene. Amene. Ninawaza mambo sawa inaweza kuwasaidia. Acha nikulete katika andiko hili. Mungu ni maître suprême. 2 Chroniques 18. Mambo Nyakati. Mambo ya Nyakati 18 ya pili.
Mambo 18.
18. Tupime kusoma maandiko haya. Huyu ni maître suprême. Anaangaliaka hata kiumbe chake gani anaviangalia. Tusome kwanza hii maandiko. Soma 18, 19.
18 sura na tunaenda kwa mshairi wa 19.
Msikie hapa. Mungu ukienda kutana na chenye chiko muyeye, égale umetayarisha ufalme.
Yawe, halafu Yawe akauliza, ni nani atakayemshawishi Ahabu mfalme wa Israeli aende aangamie kule Ramoti Gileadi?
Acha tusome na Swahili Kongo. Bwana akasema, ni nani atakayedanganya Ahaba mfalme wa Israeli ili apande hata Ramothi Gileadi aanguke? Hii ni ulizo yenye Mungu anasema oyo wangata yateba Kagame nende kwa mfano.
Ndio.
Unowire kwe? Ni nani mwenye anaweza enda danganya huyu mfalme? Ni nani? Twende.
Kila mmoja
Ha?
akajibu sawa alivyofikiri.
Inge cha uchitia. Cha uchitia. Echetu kuchitalia bwache.
Kisha pepo mmoja akajitokeza mbele ya Yawe.
Ye nani kwe? Ye nani kwe?
Pepo mmoja.
Ye pepo mmoja. Akajitokeza mbele ya Yawe.
Akasema, ndiyo.
Ye pepo
Mimi nitamshawishi.
Ati yeye atafanya nini?
Atamshawishi. Yawe akamuuliza, kwa njia gani? Naye akajibu, nitakwenda na kuwasukuma manabii wake wote waseme uongo.
Mie nitamuweza hivi Mungu. Inga egale menatoka hapa iko na banabii. Menaenda tia mu banabii yake nini? Uongo, ili wamutabirie nini? Uongo. Twende.
Aha. Yawe akamwambia, wewe utamshawishi na utashinda kwenda kufanya hivyo.
Acha tusome na Swahili yetu. Akasema, nitaondoka na kuwa pepo ya uongo katika vinywa vya manabii yake yote. Akasema, utamudanganya, utashinda, ondoka ufanye vile. Haleluya. Wewe nimeona utafanya nini? Utaweza. Ondoka uende fanya gisi unaweza. Mimi nataka nikuambie na demo. Sawa? Akikutana na malengo ya nani? Ya Mungu, Mungu atamfanya nini?
Na mtu.
Atamtumia.
Aha.
Maana demo ni za nani?
Nazo ni zake.
Si ni zake.
Ndio.
Demo très bien, tu vas réussir. Na mimi nakutuma nimekuwa puru demo. Kwa njia hili utafanya nini?
Utaweza, Utashinda.
Utaweza.
Enda.
Enda. Utaweza. Mimi nataka niwaambie na royaume ya Mungu inatawala na kwenye nini? Na demo. Na demo akiomba sawa sawa, demo atafanya nini? Atasikia. Hakumsikia demo. Akasema enda, nimeona utafanya nini?
Utaweza.
Demo alishindwaka.
Aliweza.
Ero muno wirikwe. Kutayarisha nini? Edemo ya matabi yangana kokoterio bwamena yuyo ubwa. Enyihikwe. Nawo. Esho demo sharasiti. Ishatoke. Neruwe wao kokiri waruta. E probleme ni yandikwe. Niyo Mungu kutse ni yaye kutse ni yande. Erihika hautunuwirekwe. Edemo ya merit. Oya yataluka. Oya yataluka edemo. Yikendo koda yande. Munga somo ndio mumolondo wa Marko. Sengidishi. Kumbi muo Mungu imwenda no Mungu imunamuwiri. Emutwengero kuhande kwenu. Ufalme kutayarishia ufalme.
Marko 5:10-12.
Limeandikwa, akazidi kumsihi Yesu kwamba asiwatoshe wale pepo katika nchi ile.
Mademo zinasema Yesu, lakini hatupendi. Hata kama umeponesha huyu, lakini sie hatutatoka hapa. Aha.
Na pale karibu na mlima kulikuwa kundi kubwa la nguruwe wakijitafutia chakula. Basi pepo wakamsihi Yesu kwamba awatume kuingia ndani ya nguruwe wale. Yesu akawaruhusu. Halafu wale pepo wakatoka ndani ya mtu yule na kuingia ndani ya nguruwe
Mademo saa ziliendaka ku munguruwe, ziliendaka kuoda ya nani?
ya Yesu wa Nazareti.
Alizisikiaka hakuzisikia?
Alizisikia, zilimuomba,
Sizimwomba. Swahili ya Kongo atasema wakaomba mademo.
Ndiyo.
Demo zinaomba nazo zinafanya nini?
Zinasikika
Mbele ya nani?
ya mfalme.
Mbele ya mfalme.
Oh Yesu.
Mwende. Angelizikataza zingeendaka. Hazingeendaka mumanguru. Mimi nataka niponeshe mtu huyu.
Au
Sawa. Useme.
Ao angezitumaka zisiende mumanguru, anazituma fasi ingine kule kwenye angelizituma njo kwenye tu zingeenda. Me aliitika ombi azo njo zilitaya manguruwe.
Tunataka ongea kusema badi kutayarishia ufalme. Mwende kuona na demo banaikala na Mungu, si ni chumbe chake. Iseme ye Ahaba nitamdanganya, aseme pima kuniambia kama utamdanganya. Njewe demo mimi natoka hapa, mimi naenda ingie muba nabii yake wote ndaba njeo Mungu très bien, très bien, très bien, utareshire na utashinda. Enda. Mushana yateba Ahaba.
Ndeke.
Mushana ya muteba. Hivi mimi nabaleta niseme mupime kufikiri. Huyu maître supreme tumupeleke kwenye mademo ni Mungu, afike kwenye watu anashindwa kuwa nini?
Ni Mungu Badi.
Mungu. Mukatalengekana ya esho demo esitendisha ngiromolobola amabimu washo ejijema yetu kashabetu Erike teri bwache uma kunde tuliombo kutayarishia ufalme. Esho demwishekenia naye inyo washo trebie. Natu Erikwango kubingana nibyo twabiritowa hano omundu eniana chitya chitya olubanza nichiko. Au nilobole mundu ngokotwale ngokotule hano. Kutayarishia, aha, tuseme le règne du royaume, c'est la rencontre de la passé de l'homme avec celle de Dieu. Mungu akusaidie ndani yako mukuwe vitu ambavyo vitaenda kutana na vya nani? Na vya Mungu. Na ncho kuingia mbinguni, vraiment tufundishiwe bien.
Niliwaambia hapa niseme inaweza kuwa umati ya watu ekisomo kyabiriluma ilwe grave, mkutano alwe grave, lakini cha kushangaza kuna ndani ya mkutano mtu mmoja peke yake. Yesu anasema huyu mwenye nimesikia nguvu zimenitoka iko wapi? Na wamitume bata haukugusiwa. Ati mimi nasema kuna nguvu zimenitoka zimeingia ndani ya nani? Ya moto. Katikati ya mkutano Yesu anasala asikie ke nguvu zimemutoka zimeingia wapi? Ndani ya moto. Eske mumacho yetu ya kinyama hatungelisemaka mkutano ni mkutano mkubwa? Tunowire kwe na Yesu Kristo akagala kamanyilwamo mukayingira mu bandu kwe mukayingira mu mundu mungahi kwe kakwingiremo sikende shatwingiramo kakandera kate kakandinyingiramo echamaleka kakale kamwingiramo nichi sawa. Alisaka kufa ugonjwa ambao uko ugonjwa inguérissable, ugonjwa ulisaka maliza lare yake ngape yote, ugonjwa ulisaka mwekarte na pato ni ugonjwa ya haya. Akasikia injili. Haleluya! Aliposikia injili ilikuwa ni habari zinamfikia, kumetokea mtu ambuyo Yesu, na huyu anaikala aseme selo nimemusikia. Haleluya. Erio deja contact ya vyenyiko na contact viko naenda gusa mbinguni. Selo nimemusikia, nisikufie na hii kuvuisha damu yangu haya, sina mwenye ananichomana, lakini chenye ndafanya egale niende gusa nini pindo ya nguo, s'il vous plaît. Sawa. Kumbe deja nia ya mgonjwa na ya Yesu Kristo viko nafanya nini? Viko na rele. Egale nguvu itatoka mu Yesu ingie ndani ya ule mwanamke na kisima cha damu chinakauka. Haleluya. Sawa. Katikati ya mkutano aseme na masalana luowa akala kakanyilwamo kakingira haye omo mundu sikingira omo bandu kakingira omo mundu. Hivi nguvu zinapomtoka Yesu haziingi yake mubatu. Tulijazwa, tulijazwa, mulijazwa. Mbona wakati mulijazwa mimi sikujazwa? Ero muno wiri chikandishalekimwa yeya na saa tukimba halio yukashasata kutsibutsibu metwa minyanga kasata busenanachi sawa naye wanyireke nayiverango konere ninganabe sihalekaghala kanyiremu kutse noyukasata ushitwe shinga kasata ngali muchi naye angana satini elimu nebirini. Sawa. Hivi tujisaidie na somo sawa zinaweza tusaidia tuelewe wakati wa kutayarishia ufalme egale utoke monia yenye itaenda kutana na nani? Na ya Mungu. Mtu iko nalia aseme ni nani atakaye niokoa na huu mwili ambao ulisaka nisumbua? Menataka niokoke, lakini nilisaka shindwa. Aha. Kumbe sasa alikuja kutafuta na kuokoa waliofanya nini? Walisaka shindwa. Deja ile communique ndani yako na yeye. Ero muno wile Uterirondya neni terirondya oho mwabandana hauma naye ngane hayi. Omungu shende shashaokoa Butembo, omungu akashashanyiokoa Butembo. Amene. Omungu amabilwe lubula shashaokoa abanyabutembo ashaokoa inje yohaye ye Butembo. Akaghala mukundi kamalwa ku Yesu kama yingira omo mukali yukalwa muchi. Nabande mubingira muchi. Nabande mubingira muchi. Mpaka huyu mumama ijapo kukauka ya damu, sawa, huyu mama isingelikuwa nia na Yesu amutafute aseme ni nani amenigusa. Huyu mama mimi nawaambia angelitoka kama mkutano aende na muujiza wa kukauka damu na dhambi zake na haziyafanya nini, haziyasamehe. Na ile njoo inaweza tusaidia askerelema kuvitu na maneno tulisaka sikia mumperio yukwanga nasha ye watati sipile vyote vivaambia viseme oh, inga huyu anaweza alipokea muujiza, inga me huyu kusema ke alisaka okolewa kweli kweli. Ninavaambia kamule okokaka bie bie bie. Haleluya. Hata utakutana naka na nini havitakuangusha. Sawa. Hata hapa kupatikane vurugu gani zitavurugaka na hazitakosaka, lakini hazitatuangushaka. Nena vere luha sore luha wirambwa baokoke babakera batu sebare luha bana uti chika wachite kila mwenye lisaka shika inga hata vipande vishuke vikuwe na mina gani sitamwachaka ule, kwa sababu alitayarishia nini? Ufalme. Tayarishia ufalme. Na hautatayarishia ufalme vile vyako vya ndani vyenye hatujui kama havina rangondre na nani na Mungu, ili royaume ya Mungu ijestale. Haleluya. Tunuwire kwe obwami bwamabishikala bukatongerera ekiri emwisi syawe, neryo ekiri emwisi syawe ekyo ekyayabandana ye Mungu. Sawa. Na saa chinaenda kutana ye Mungu, sasa naye anaajiri kuchile chenye chiko muweye. Amina. Saa ni nzuri sana. Hesabu vesenge, kitabu cha Hesabu vesenge,
Hesabu verse.
Vesenge, tusome verse 10. Hesabu
Hesabu 25
tupime kusoma hapa.
na shairi la 10.
Unajua tunasomaka hivi vitabu viweze tusaidie, useme kumbe mu maisha yangu niende nikutane na chenye chiko mu Mungu. Egale ukienda kutana na chenye chiko mu Mungu, sawa, egale Mungu ataenda ajire ili aonekane keni nani ni Mungu. Sawa. Samueli utatumika chimutumutu, mie situmikake kunago sawa weye. Ndani ya nyumba ya Yese nilisachagua mumutu, na wakati mimi natumika situmikake sawa nye munaonaka mie minapeleleza chenye chiko wapi mumutu ndani.
Hivi mimi nataka nikuambie kuokoka si yenye inaonekana na watu na hii kushiparapara ke nilisaokoka. Ile mimi naweza ventimide nayo every serviteur de Dieu ku Mungu. Hakuna Mungu. Na Israeli kulikuwaka vipimo vya ajabu. Lihembe, si mnajua lihembe ili lya ng'ombe mule njo kulikuwa kunawekewa mafuta ya makuhani bia ya wafalme ambao walikuwa wanaitia mchupa ili oneshe kerike ni mfalme kuya hapa. Kama haiko weye sichikuningire ama utiniarata ukaluwa loho ukapolia polia maana ke wachitia omwinyewe akalunyarati du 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 du. Neshongungisha lusha ya wate lya mbwerike mfalme
Brrr, pa, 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 pa.
oyosho washamutsangirako ni mupakali wona wa Bwana. Tusome bisi.
Ndiyo, ni Hesabu 25 na shairi la 10. Yawe akamwambia Musa,
Yawe akamwambia Musa,
Finehasi mwana wa Eleazari
ye Finehasi mwana wa Eliazari
mjukuu wa kuhani Haruni
mjukuu mwitsikulu
ameizuia hasira yangu juu ya Waisraeli.
amegeuza. Haleluya.
Amen.
Amefanya nini? Amezuiza hasira yangu. Haleluya. Hii milondo iko na nishangaza. Mungu iko amo nini?
Hasira.
Inga na Finehasi iko amo nini?
Hasira manake. Kuna wivu.
Haleluya. Mungu anakuwa mo hasira na Finehasi anakuwa mo nini? Hasira. Na roho hasira ya Mungu na ya Finehasi inga zinapokutana inga egale royaume inafanya nini? Inajestani.
Amen. Amen.
Hivi mimi nataka sema ye Mungu wa mbinguni anatuona na gisi anakuona selo weye huko, ili vyenye viko muweye viende kutana vyenye viko mu Mungu. Egale unakokota Mungu, royaume ya Mungu ifanye nini? Ionekane. Musikie mwitsikulu wa fulani, hasira yenye iko mumie inga kumbe na ile hasira ikaenda kuwa muyeye yenani ye Finehasi.
Ndio.
Twende munuwire kwe muko nasikia Finehasi yeye na Mungu egale banakuwa équilibré, hasira nakuwa mu Mungu. Kumbe ile hasira egale huyo alisapata mafunuo na yeye ile hasira ikuwe wapi? Muyeye. Ngo tuende sasa,
Hati hivi kati yenu ni yeye tu aliyeona wivu kama ule ninaokuwa nao mimi.
chapie huyo makofi.
Aya, ya, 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 ya.
Eakipi ale hayi oyo Mungu angana ikoko chikini wate oyuli mwekolere yage yolya oyuli mwamalengekania weakipe yolya amabe banoyo ne akipe ya makoto.
Ndiyo. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngatere somo mokongo. Bwana akamwambia Musa, Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani amegeuza hasira yangu isiwe juu ya wana wa Israeli, kwa kuwa alikuwa na wivu kati yao kwa wivu yangu, hata sikuangamiza wana wa Israeli katika wivu wangu. Telinyimokolerie frase we watsindukanyaniwe tarehangano Siwendilangira wabihangana. Ehe. A fait quoi? A détourné. Parce qu'il a été animé. Munowere kwe. Erihita nerirya byomo mulwana oyu kwisirya neriri nomundu. Omundu kwe. Inga ati neryo busana nerihita nerinyilwemo lyamabya na mundu namu Eliazeri inga oyo wamaleka erihitana lyerya bahwako yoyo. Obwami bwamabera buti bwamenge. Abandu bamabighanyirwa busana nande. Busana nande. Na Finehasi oyuli erata oyuli ayabandane chande ekyo Mungu. Mubandane ebyo Mungu. Haleluya. Yeah. Iye mwaka bya mwerehitana kwisherehitana rimulimo lyanerere mundu omo Mungu akabihitana kuchi akabihitana kobebe. Omulwana abandu babirihola na batu bako mukilio tena mulwana anakuya na musika na batu bako nafanya nini? Bako naomboleza. Na ikakuwa kawaida kwa watu wengine. Nje wa Finehasi ya chilio chenye tukwamo juu ya buasherati na tena mumacho wazi tena huyo anakuya bakasha bakadengerelia na kashike. Finehasi akayala mukasirani na kasirani akaenda tafuta litumo inga meyi Biblia siri kwisoni ati ameyi banagotsereneko amalwini alonda mubo mweritumwa ababere bamalwi baholeraho ncheho Mungu Finehasi ekyo wamakola inga ngomuteri weretsumulere kandi ngiro mundu oyo lya byamuchi mwecho Mungu. Maombi yangu ukuwe mocha Mungu, na chochote utakuwa unachifanya egale ni cha nani? Ni cha Mungu. Mwache nisome. Nilisoma ate basi kwa hivi elyo tuliomoduza, basi kwa hivi sema, tazama ninakupa agano langu la salama, na litakuwa kwake na kwa kizazi chake nyuma yake agano la ukuhani la milele, kwa sababu alikuwa na wivu kwa ajili ya Mungu wake na kufanyia wana wa Israeli nini? Upatanisho. Bukuhani habutatokaka kuyu mulwana ye Finehasi neritsumula lya mambo byako. Haleluya. Kwa sababu ndani yake mlikuwaka cha nani? Cha Mungu. Ndani yetu mukikuwa cha Mungu, egale tumetayarishia na vihanda yetu kahaboko. Amene. Mwanamu we milondo yukwe kutayarishia nini? Obwami bune mundishesha bulomu wa Finehasi. Obukuhani bwa mabibi abote omwa Finehasi muhata milele. Sijui kama mlisikia. Nirudilie hapa. Basi hivi, basi kwa hivi nasema, tazama ninamupa agano la salama. Pamata kuhoboho lusutatsema teresomomo chao. Teresomomo chao.
12.
Luze.
Ati kwa hiyo Umwambie kwamba ninafanya naye agano la amani.
Kwa sababu ya ile ye Finehasi menafanya naye agano la nini?
La amani.
Asike mwamo wabaka wambo ne promesse kwe. Nichi ne agano. Ni alias echihango. Echechi.
Echobuholo.
Echihando ekyo kikandisha bya buholo. Haleluya.
Amen.
Wamabisha bandana ebyo Mungu changanatokeka nerikutsukako buholo bwingira omwenyi.
Amen. Ndio.
Sawa. Neryo abandu bosi batsukerera bati ereokoka. Kundi okwitsuka munabwire abitsikulu bosi ni Mwira wa Yesu, Mwira wa Yesu, Mwira wa Yesu. Niliuliza mwingine, niti jina lako njo nani? Jina langu mie njo Masika Merveille Mwira wa Yesu. Tu as été le quantième, j'ai été le troisième. Ah, félicitations. Jina lako nani? Jina langu Kabira Marciane Mwira wa Yesu. Tu as été le quantième, le premier. Kwa sababu kuna salama inga na mabekengo Mungu abetsekulu bakatsumula wa.
Amen. Ndio.
Hachi bakanditsumulwa. Ingo twende.
Adia. Hati 13.
Eduse.
Duse, kwa hiyo umwambie kwamba ninafanya naye agano la amani. Duse yeye.
13.
Ninaagana naye kwamba yeye na wazao wake watakuwa makuhani milele, kwa sababu aliona wivu kwa ajili yangu mimi Mungu wake. Atawafanyia Waisraeli upatanisho. Mungu,
Simama jombe chile. Simama jombe chile.
Yesu.
Useme tangu leo le 18 mimi nataka ufanye vitu vyenye vitakuwa umelele ndani ya jamaa yangu. Tusimame twende kwa maombi. Baba, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, kwa saa hii Mungu wangu, napiga magoti mbele yako kwenye madhabahu haya. Oh, mfalme mwenye uwezo, mfalme mwenye mamlaka, acha kunianzia Baba. Oh, nikutane na iliyo yako, e mfalme wa wafalme, kwa sababu utanipa amani, kwa sababu utafanya nami agano la milele. Mungu wangu mwenye uwezo, Mungu wangu mwenye mamlaka, Mungu wangu mwenye nguvu, Mungu wangu wa ahadi, Mungu wangu wa agano. Baba, acha agano hili Baba, nisaidie, unilete kukutana na iliyo yako, mfalme mwenye uwezo, mfalme mwenye mamlaka, mfalme mwenye nguvu, uishie na kutawala. Hiki ndicho nataka Bwana. Oh, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Muikale sasa, muikale. Utaendelesha maombi nyumbani. Tayarishia ufalme. Ukitayarishia ufalme, kuna vitu vya ajabu vitafanyika. Kuna vitu mnaenda sikia. Kitu cha kwanza mwambie Finehasi, nitamupa amani, nitamupa salama. Lakini kitu chengine, hata milele na milele, kazi ya ukuhani haitakosaka mjamaa yake, kwa sababu alitayarisha nini? Ufalme. Tunaweza tayarishia jamaa zetu ufalme, tunaweza tayarishia mji wetu ufalme, tunaweza tayarishia kundi letu ufalme, tunaweza na lile tutakalolitayarisha likiambatana na nia ya Mungu, egale Mungu ni wa milele, na kile utakachotayarishiwa na Mungu nacho ni cha milele kwa wewe. Na Mungu akubariki. Amen. Uko na ulizo gani kwa dakika fulani? Mwenyeko na ulizo tusiyasikie. Kutayarishia ufalme.
Chezela suti chiribuli vinowikire vinowikire, hauna cha kuuliza, viko nasikika, vinasikika. Ndiyo kitu ninataka na chenye tuombeane, tuombeane nia zetu zikutane na nia ya nani? Ya Mungu, na Mungu awabariki.